Mimi Jaji George Joseph Kazi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote na kwamba nitahifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka wa 2023, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi aliwateua viongozi wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, ambapo Mheshimiwa Jaji George Joseph Kazi aliteuliwa kwa mwenyekiti wa tume hiyo na wajumbe 6 ikiwemo Jaji Aziza Idi Swedi ambaye kwa sasa ni makamu mwenyekiti wa tume hiyo, Idrisa Haji Jecha, ndugu Juma Haji Usi, Halima Mohamed, Ayub Bakari na Awadhi Ali Said. Baada ya uteuzi huo wa tume hiyo ya uchaguzi ya Zanzibar, majukumu ya kikazi yakaanza, lakini mapema tu walianza na ziara ya kutembelea afisi za tume ya uchaguzi ya Zanzibar, Unguja na Pemba. Na hapa mkurugenzi wa uchaguzi tume ya uchaguzi ya Zanzibar, ndugu Thabit Idarus Faina, anatueleza ziara hii ya tume ya uchaguzi ya Zanzibar kwa afisi za wilaya na afisi kuu za tume hiyo ina maana gani hasa?
Asante. Kwa ujumla ziara yetu ilijilenga katika masuala mawili. La kwanza ililenga katika kuwapa mafunzo wajumbe wa tume ya uchaguzi juu ya namna mbalimbali ya uendeshaji wa ofisi katika kipindi chao cha utumishi, ambapo mafunzo hayo yalikuwa kwa muda wa siku 3. Lakini baada ya kupata mafunzo ilibidi tufanye ziara kutembelea maeneo yote ambayo kama tume inayamiliki na ni ofisi zake katika kusaidia kazi za kila siku kwa wananchi wa wilaya zote 11. Kwa hiyo ziara ile tulifanya kwa upande wa Unguja, baadaye tukaufanya kwa upande wa Pemba, sambamba na kufanya kikao cha wadau ambacho tuliwapa maelezo juu ya tume baada ya kuteuliwa kuwa ni tume mpya, tume ambayo itafanya kazi kwa muda wa miaka 5. Lakini vile vile baada ya kujitambulisha, kwa sababu tume hii imeingia katika nyakati ambazo tuna uchaguzi mdogo ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 28 Oktoba mwaka huu, ikabidi pia tuendelee na hatua ya pili katika kuweza kuelezea uchaguzi wa Mtambwe na uchaguzi wa Welezo. Kwa ujumla tume imefanikisha ratiba yote nzima kwa mafanikio makubwa, na matarajio yetu hivi sasa, hatua zinazofuata tutaendelea na tume katika kuweza kujifunza mambo mbalimbali ili kuweza kuendesha uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Je, ni utaratibu wa tume kuwa na mikutano hii ya wadau? Na hapa anatueleza.
Mikutano ya wadau ni desturi ya tume. Kwa jambo lolote ambalo inatakiwa lifanye, lazima inabidi ifike kwa wadau kuwapa nini sasa tume inafanya. Sauti yake kubwa tume ni kupitia kwa wadau, kwa sababu wao ndo wanaweza kupelekea mambo yote ambayo tume inaendesha kuweza kufanikiwa. Na utaona kwamba wadau ambao tulikutana nao ni wanasiasa, vyombo vya ulinzi na usalama, NGOs na baadhi ya watu wenye mahitaji maalum ambao tulikutana nao katika kuweza kupata kuwapa elimu na kuwapa taarifa rasmi juu ya sasa tume imekuwa ipo baada ya kumaliza muda wake iliyopita, na ipo hivi sasa inafanya jambo gani na inatarajia kufanya jambo gani kipindi kifupi kijacho.
Sambamba na hilo, mkurugenzi wa uchaguzi tume ya uchaguzi ya Zanzibar, ndugu Thabit Idarus Faina, anatueleza kwa uchache kabisa mafanikio ya afisi za wilaya za tume ya uchaguzi ya Zanzibar kwa Unguja na Pemba.
Mafanikio ya ofisi za wilaya kiujumla, kwanza wameweza kuona ofisi zetu za wilaya juu ya mahitaji ambayo yanahitajika kuwepo. Baadhi ya ofisi zinakidhi kuweza kuhudumia wananchi katika wilaya husika, lakini baadhi ya ofisi zinahitaji maboresho, kwa maana ya hivi sasa tume tuko katika mkakati wa kuwa na viwanja katika wilaya zetu 10 zilizobakia ili kuweza kupata ufanisi mkubwa katika utendaji wa kazi zao za kila siku.
Licha ya mafanikio hayo, hapa anatueleza kwa uchache changamoto zinazozikabili afisi hizo.
Changamoto kubwa ni ukosefu au ufinyu wa maeneo ya kufanyia kazi baadhi ya ofisi zetu za wilaya, ambalo hilo tume imelichukua, na kwa sasa tuko katika utaratibu wa kutafuta viwanja kwa ajili ya kupata maeneo ya ujenzi.
Baada ya kupata viwanja, tunatarajia tutajenga ofisi zote 10 kwa mujibu wa mpango kazi wetu kabla ya uchaguzi huu mkuu kufika.
Na hii ni ripoti fupi ya ziara ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa afisi za Unguja na Pemba. Hadi wakati ujao,